Kwema, mambo anasemaje?
Uko sawa sawa?
Ah, niko sawa sawa. Vipi wewe?
Ulisema tuzingatie close up.
Ah, zingatia close up na mic zishuke kidogo chini, kiganja kionekane. Mic zikija juu hivi, kiganja na kiziba, weka chini. Kiganja kionekane.
Sababu ya kuamua kutoka usiku huu na jezi ya njano na kuacha nyeusi na kijani ambayo haijakolea sana ni ipi?
Jezi zote ninazo. Zote ninazo na kwa sababu kuna tukio moja nilikuwa nimealikwa pale Serena niende, na lile tukio bahati nzuri na mwenzangu pia alikuwa amealikwa, kwa hiyo nikasema niende na ujumbe huu. Maana huu ni kama ujumbe.
Okay.
Jezi ya njano ipo kama ujumbe. Kwa hiyo ukiivaa hii ni ujumbe unaopeleka. Kwa hiyo nikaivaa, nikakutana na ndugu yangu pale, hata hujasalimiana, akawa ameshanielewa.
Okay. Sasa vile kufanya hivi unapunguza.
Kwa sababu ujue kutoka Novemba ile tulikuwa tunafanya tu hivi tukitembea. Sasa hivi mkono hata ukiwa chini, ujumbe unafika.
Kama sio kwa namba, kwa kiganja.
Yaani utachagua wewe hapa uumie na namba au uumie na kiganja. Uamuzi ni wa kwako. Ila sisi lengo letu ni kuendeleza, wanasema ile idara ya ukeraji itakuwa iendelee.
Kuna mmoja alikuwa anafanya kama jokes hivi, anasema kwenye design ya hiki kiganja, kama Sheria Ngowi alikuwa amefikiria 50%, basi 50 iliyobaki mwenyekiti wa wasemaji alichangia, kwa sababu ni si design tu, ni kuwakera baadhi ya watu.
Hii kiukweli jezi hii ya ugenini, hii jezi ya njano kiukweli nimeshiriki.
Kumbe hajakosea.
Hii nimetoa maoni yangu. Nimeweka maoni yangu. Nikamwambia Sheria Ngowi, utakapofikiria kutoa jezi mpya za msimu wa 24 25, tafadhali sana usisahau kero. Akaniambia za namna gani? Nikamwambia usisahau kero. Basi akaniambia nimekuelewa mwenyekiti. Jezi nikienda kuzindua tafuta jezi moja, ujumbe wako nitaufanyia kazi. Na siku zimefunguliwa nikaona ujumbe huu, nikamwambia Sheria Ngowi wewe peponi. Moja kwa moja, yani hana kona kona, amenyooka Sheria Ngowi. Amefanya kile ambacho mashabiki wa Yanga tunakipenda mara zote. Mimi toka jezi imezinduliwa leo, kitu ambacho Sheria Ngowi ametusaidia leo kiukweli, nimepokea simu na message nyingi sana za maex wangu. Kuna watu tuliachana kwenye harakati za hapa na pale, ila leo Yanga wamenirudishia maex wangu.
Kwamba wanasemaje?
Mambo hali nimekumisi, kumbe mtu ametaka jezi. Sasa mimi naishi mbele ya muda.
Ndio.
Akisema mambo naambia andae 45.
Hamna ya bure hapa.
Sio wanunulie.
Hamna, sasa tushaachana. Ukiniambia tu mambo, mbona andae 45, njoo makao makuu unapata jezi. Hii jezi kwa imenirudishia watu wangu wengi sana ambao nilipotezana nao, maex wangu. In short wamerudi, wamenitafuta, tumesalimiana na nimewaambia bei 45,000. Kama uliniacha sasa hivi ukirudi na hela yako. Usirudi na maneno, utarudi na hela yako. Kwa hiyo ni jezi ambazo kiukweli tulikuwa tunawaambia kila mwaka. Sisi level tuliofika sasa hivi sio level ya kutoa jezi ya mpira, ni level ya kupendezesha nchi. Na ndio kitu ambacho Sheria Ngowi yuko nacho na GSM wanakizingatia. Sio tena Yanga wapendeze, ni nchi ipendeze. Na mimi nikatoa mapendekezo mchana, kama itawapendeza serikali yetu itawapendeza, basi jezi ya Yanga ifanywe kama vitambulisho vya NIDA. Yaani kama lazima kuwa na ID ya taifa, lazima uwe na jezi ya Yanga ili ujulikane wewe ni mwananchi na huna kona kona.
Hata kama sio Yanga.
Kwa sababu ukiwa unavaa jezi ya Yanga automatic unakuwa mwananchi na unaonekana mwananchi timamu ambaye huna purukushani yoyote na serikali, wewe ni mwananchi unayefuata maadili. Ukivaa vitu vingine ndio unapata shida, lakini hii ukiivaa inakutambulisha vizuri kwamba wewe ni mtu muungwana. Kwa hiyo nikaa naiomba serikali na kuishauri ikiwapendeza basi jezi ya Yanga waifanye kama kitambulisho cha NIDA, iwe ni utambulisho rasmi wa Mtanzania kwamba lazima awe na jezi ya Yanga.
Lazima uwe nayo. Hali baada ya kuzinduliwa hizi jezi hapa, walijaa sana wananchi hapa wakiwa wanataka jezi.
Yeah.
Si hapa mbele wala si huku nyuma ya jengo hili.
Sahihi.
Tuambieni kwanza kama viongozi wa Young Africans, mapokeo mlivyoyaona na matarajio vimewiana, lakini pia ile pressure ambayo wananchi waliiweka hapa muda mchache baada ya kutangazwa.
Yeah. Sasa hivi ni saa ngapi sasa?
Saa 4.
Sasa hivi ni saa 4, saa 5 kasoro, si ndio?
Ndio.
Nje hapo kuna watu kama 20,000 hivi.
Huku nyuma huku.
Huku nyuma kwa watu ambao wameacha vitanda vyao, wameacha wake zao, wameacha waume zao, wamekuja kutafuta mtoko wa taifa. Maana yake hiyo inakupa picha, mapokeo ni makubwa mno. Kuna mtu nimeongea naye hapa ananiambia ametoka Mlandizi. Ametoka Mlandizi baada ya jezi kuzinduliwa tu wakawasha bodaboda wakawa wanakuja.
Okay.
Maana yake ni kitu kinasubiriwa kwa muda mrefu sana. Watu walikuwa na hamu kubwa sana ya kuiona jezi ya Young Africans inafananaje, inawavutia vipi.
Kwa hiyo baada ya kuzindua tu jezi ya kwanza ya kijani, jezi ya pili ya njano, jezi ya tatu ile nyeusi, basi umati ukafurika makao makuu, na mwenyewe ni mashuhuda, watu walikuwa wanaimba hapa tunataka jezi. Maana yake kila mtu anataka akiamka kesho kama anakwenda nyumba za ibada, aende amepiga jezi yake ya Young Africans, hata akitoa sadaka anatoa sadaka akiwa amefurahi. Kwa hiyo watu wengi walitaka kuamka na jezi kesho wakiwa wamependeza. Kwa hiyo napongeza sana mashabiki, wanachama wa Yanga wote ambao licha ya kuwa ni usiku sasa hivi wamekuja hapa. Na mwaka huu nafikiri wote nyinyi ni mashuhuda. Tumefanya vitu kwa standard ya kidunia. Umeelewa eh? Tumefanya vitu vya standard vya kidunia. Yanga ilishavuka level za kuzindua jezi kama unazindua vijora hivi. Umeelewa eh? Maana unafanya jezi na kama unazindua vijora, tulishavuka. Sisi tumezingatia standard za kimataifa. Wazungu wanasema cool, calm, collected. Triple C hizo ni cool, calm afu na collect.
Now cool, calm, mashallah.
Calm, collect. Yaani ndio wazungu wanazingatia. Tumezindua leo kwa njia ya digital. Watu wengi wakiwa wanapushana piga kwa digital. Tukapiga interview moja kali pale Azam TV imeruka. Tukaachia video ya Koma Sava. Angalia program zilivyokwenda, nchi yote imetetemeka. Sasa hizo ni akili kubwa kaka.
Okay.
Watu wakitarajia tutatokea huku, sisi tunaibukia huku. Tokea huku tunaibukia huku. Yes. Leo sisi ni kusema hatufanani. Yaani sisi tulipo na wao tu wengine ni tofauti. Sisi hatufanani na wao. Sisi tuna daraja letu tumetengeneza la ubora. Mmeshuhudia sasa hivi Afrika yote, mitandao yote, discussion ni jezi ya Young Africans. Hamjaona? Ngoja niwaonyeshe.
Si tuliishia tu kwenye mjadala wa discussion ya Sanda.
Cha na vitu vya ovyo hivyo kaka.
Ndio ulikuwa mjadala mkubwa tangu jana huo.
Unazungumzia jezi, unazungumzia sanda. Umeona hapa? Yanga have hit below the belt with their away kit. They printed their
Printed their 5-1 victory over Simba on the kit.
victory over on the kit. Could be the biggest rival in Africa at the moment.
His property rivalry.
Angalia hawa ni wa South Africa. Eh? Haya. Wa South Africa. Huyu Collins Okinyo anasema Yanga unveil new kit for the season hiyo.
2024 2025.
Safi sana. Huyu ni miongoni mwa waandishi wanaofanya kazi CAF. Collins Okinyo kamaliza safi sana. Yaani wanasema Yanga unveil. Standard yetu ya kuunveil jezi imeishtua mpaka CAF wenyewe. Wameshtuka. Ah, yaani hawa watu wapo level nyingine kweli kweli. Yaani wapo level ya juu mno. Standard ya kimataifa kumetulia. Ni jezi kishakuwa kali. Jezi kishakuwa kali haihitaji vigoma. Jezi kishakuwa kali haihitaji maelezo mengi. Wewe zindua tu, watu watakuja kuchukua.
Ali
Sikiliza, Kenya hiyo. Tutoke Kenya.
Ndio.
Yanga never miss. Umeelewa Yanga?
never miss.
Never miss.
Yanga hawakosei. Shekhe, hawa ni wazungu. Unajua msifikiri hii message imetoka wapi ni Mwanalumango. Hawa ni wazungu shehe.
Okay.
Wanasema Yanga never miss. Hatujawahi kukosea kwenye jezi.
Young Africans, they are third case.
Huyu kaamua kusifia jezi ya tatu. Huyu mzungu mwingine.
Two. Hiyo tu.
Jezi ya tatu yeye ndo kaamua kusema nayo. Maana jezi ya tatu ukiitazama, Shekhe njoo. Maalim.
Mzee wa Maokoto.
Mzee Maokoto yuko wapi? Maalim samahani bana. Nataka nikuonyeshe hii jezi ya tatu hii, uiangalie vizuri.
Ya tatu.
Hii jezi unajua kwa wanayanga walioishi zamani kuna vitu vimekumbushwa huko. Cutting zake, style zake. Njoo Maalim. Bana, nataka niwaonyeshe watu hii jezi ambayo wazungu, huyu mzungu mmoja ameisifia jezi hii tu.
Okay.
Angalia cutting yake, style yake, alafu sheria ngoyo umeona? Hii jezi amededicate maalum kwa sisi wanayanga.
Kwa wananchi.
Asante wananchi.
Wananchi.
Namna ambavyo mashabiki hao wamekuwa wakiunga mkono timu yao. Sasa hii jezi ukiiangalia shehe, umeona jezi ilivyo? Nyota hapa usahau.
Nyota, yeah. Muhimu.
Hapa ambako kuna wengine wameenda mavumbini, sisi tumeweka bendera ya taifa. Hapa kuna watu unajua vitu hivi ndio wanasema, yani vitu hivi havihitaji elimu kubwa sana.
Okay. Ndio.
Inahitaji maarifa tu ya kawaida kwamba wewe hapa ambako ndio mbele, sisi tumeweka bendera ya taifa.
Waliongea wameweka brand hapa.
Tunaopita hapa kuna wengine hapa wameweka safari ya mavumbini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kaka imekaa hapa.
Brand. Ile brand waliweka hapa.
Mavumbini kaka, brand haiwezi kawa sanda bana wewe. Mavumbini haya.
Okay.
Umeelewa bwana? Lakini hii jezi ukiangalia hii, ukija kuangalia hii quality zake. Sheikh wa mwandishi, hebu gusa hichi kitambaa kwanza. Mwalimu asante, gusa hichi kitambaa. Umeona? Umeona hichi kitambaa sheikh?
Nimeona.
Sisi sasa nimekuonyesha message za wazungu, discussion zimekwenda Europe, discussion zimekwenda Asia, discussion zimesambaa South Africa huko.
Yes. South Africa.
Watu wanazungumza kuhusu namna Yanga alivyozindua jezi, na ubora wa jezi yenyewe. Haijawahi kutokea Afrika timu kuzindua jezi kwenye stadi hii na ubora ambao Young Africans tumekuja nao.
Umepata nafasi ya kuzungumza na Sheria Ngowi ambaye amezitengeneza jezi hizi.
Yes.
Kipi ambacho amekuambia msimu huu ni cha utofauti zaidi ama amekizingatia zaidi katika jezi hizi?
Sheria Ngowi, kitu ambacho watu wengi hawajakijua. Kuna timu moja hapa ilikwenda kumfata Sheria Ngowi. Hii ni very exclusive na wapa. Kuna timu moja Tanzania ilienda kumfata Sheria Ngowi kwamba tunaomba na sisi utengenezee jezi. Sheria Ngowi ni mfanyabiashara, hakatai tenda, akawapa tu bei mezani. Kama mnataka kufanya kazi na mimi leteni kiwango hiki. Wakakimbia, wakaenda kuchukua kijana wa chini hamjasikia hiyo story? Wakaenda kumchukua mfanyakazi waliyemkuta reception kwa Sheria Ngowi. Hawakuwa wanajua huyu mtu ni wa mapokezi, wakajua ni mtu ni designer. Wakampa kazi. Ndio zimekuja sanda.
Lakini stories kwa nasema kwamba wale vijana waliachwa na Sheria Ngowi.
Umeelewa? Wapi? Walimkuta mtu yuko mapokezi, hawajui ni nani, wakapita naye. Wewe Sheria Ngowi si hela nyingi? Wakapita naye. Sheria Ngowi bwana kataka hela nyingi. Hapa ofisini wa vijana wakapita naye, wanaweza wa sheria.
Wakaamini watakuwa na uwezo wa sheria wale.
Ndio kijana ameenda kujifungia designer laptop, anakunywa maji, laptop anakunywa maji. Mwisho wa siku aibuka na sanda. Sheria Ngowi akamwambia, mmemchukua kijana mapokezi, ngoja nije sasa safari. Ndo akakamia. Yaani hizi jezi Sheria Ngowi kauma meno.
Okay.
Kakamia. Sheria Ngowi alipata tenda, anatengeneza jezi za Gor Mahia. Umeelewa? Tena jezi sijui Sudani wapi. Akasema hawa ambao wamekuja kuchukua kijana hapa mapokezi, nataka niume meno waone tofauti ilivyo. Na wote mmeona ni mbingu. Kwa hiyo ni washauri timu nyingine, kama mnataka bidhaa bora, andaeni hela ya kutosha jamani. Msio wajanja wajanja, andaeni hela ya kutosha ili utengenezewe jezi ya kimataifa, jezi bora, jezi yenye quality kama hii ya Young Africans.
Kilele ni tarehe 4 kwa maana ya wiki ya mwananchi.
Kilele cha wiki ya wananchi ni tarehe 4. Na tarehe 4 kama nilivyowaambia ndugu zangu waandishi wa habari, na narudia kuwaambia tena, tunaye Rasta tumemtoa Ulaya. Tunaye Rasta tumemtoa Ulaya na tutampa jezi yetu ya kijani.
Ulaya.
Bana, naomba hiyo jezi ya kijani mara moja. Hiyo yes, safi kabisa. Hii ndiyo jezi ambayo Rasta wetu wa Ulaya ataivaa.
Ni mzaliwa wa Ulaya ama ameenda Ulaya?
Tumemtoa Rasta Ulaya na jezi hii tena wiki ya mwananchi hii nitamkabidhi mwenyewe pale uwanjani.
Huyo Rasta huyo.
Sasa hivi uone kama na mimi nimeanza kufuga nywele. Niziongeze
Rasta ni mchezaji ama?
Na huyo Rasta ni mzaliwa wa Ulaya ama ameenda Ulaya?
jezi hii ya nyumbani. Nitamkabidhi Rasta ambaye Yanga tutakuwa naye kwenye kilele cha wiki ya wananchi Agosti 4. Rasta kutoka wapi?
Kutokea Ulaya.
Ulaya.
Sasa haijalishi amezaliwa ama yuko tu huko Ulaya.
Hilo sasa tarehe 4 ikifika. Ila lazima tarehe 4 Rastafari. Mambo haya hayataki maneno mengi. Watu wapunguze kujieleza. Na siku hizi Yanga tushawaambia Yanga hatuna mtu kama unalia na machozi huku unajieleza. Yaani usikae kimya, lia huku unajieleza. Rasta anachotaka watu waseme account number ni ipi, mzigo uwekwe tarehe 4. Agosti 4 Benjamin Mkapa. Hapa. Nashika huku inapigwa picha.
Haijalishi kwamba kwenye akaunti yake ameshawekewa pesa na timu ambayo anatokea huko.
Watu wataje account, wapunguze kujieleza. Wewe sio imetoka wewe.
Adai hata shilingi 10
Toa account, waache maneno. Kama tulivyowaambia kipindi kile tulivyokuwa tunadili na mtu wetu mmoja. Tuliwaambia punguzeni kujieleza. Yanga hatuna muda wa kupoteza sasa hivi. Sisi focus yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ukianza kujieleza eleza hapa utakuwa unapoteza muda. Umeelewa bwana? Sisi timu zote za hapa tushawaambia Yanga hatuna muda season hii. Ukija tunamalizana na wewe tunakwenda mbele. Rasta wetu wa Ulaya jezi yake ni hii. Na waandishi muwe very clear. Jezi ya Rasta wa Ulaya ni hii.
ya kijani.
Na tutaiprint na jina. Hapa chini ya Jibus tutaandika hapa hey, Rastafari au Rastafari, hey, inaenea hapa Rastafari.
Mtaandikaje? Na energy drink. Mnaandika tu Rastafari.
Anapigwa hapa fresh kabisa.
Anakuja kwenye
Tarehe 4 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wananchi msichelewe bwana. Twendeni. Na kama kuna mwananchi ananisikiliza ameshaanza kufuga nywele kama mimi, endelea.
kwa ajili ya huyo Rasta.
Tukija ni hivi tu. Wewe cheza rege, cheza rege, Agosti 4 hiyo. Nataka niwe na nywele nyingi, yani Agosti nataka niwe na nywele ianguke huko. Ianguke. Yaani nyewe mkiniona huyu Lucky Dube au ALLY Kamwe, minywele namna hii.
Kwa
Inapigwa goma pale la kidube lile. Na mimi ndo naingia naye pale rasta.
Anakuja moja kwa moja ama anakuja tu kwenye wiki ya mwananchi?
Sasa kwanza sisi ni na nini? Kuna watu na michezo yao, sio sisi bwana. Kuna watu walipeleka mchezaji kwenye mkutano mkuu. Na mchezaji akayayuka. Afanye mchezo kaka. Mchezaji yule kwa mkutano mkuu kaenda kama mgeni mwalikwa. Sisi tunamleta Rastafari na jezi atakabidhiwa yeye. Kwa hiyo niwaambie wananchi, kaka, bwana njoo kaongeze rasta. Hizi ziongeze hizi. Zianguke kidogo, umeelewa?
Okay.
Hebu tucheze kidogo. Cheza. Hiyo sasa. Ndio kama hivi nitakuwa namkabidhi rasta.
Rasta wa tarehe 4.
Tarehe 4 nitakuwa namkabidhi rasta Benjamin Mkapa, wiki ya wananchi. Pap. Alafu tunaambia Rastafari karibu.
Au ni huyu rasta ambaye hajaaga?
Mimi sijui kuna rasta jaga.
Kuna rasta anatafutwa.
Amna marasta ni waungwana duniani. Unajua rasta yote duniani amenyooka. Ikiwa mtu amefuga, wewe mtu hawezi kupoteza muda afuge rasta azitunze, uje umpotezee muda wewe. Sio, unanielewa? Mtu kapoteza muda wake kafuga rasta, zimekuwa na anazitunza, huyo rasta amenyooka. Na marasta wote.
Msemaji kidogo tu. Huyu rasta ni huyu rasta ambaye pasipoti yake haionekani.
Mimi nimesema kuna rasta anatoka Ulaya, Europe. She. Konye kaneni mkagugu, rasta wa Ulaya ni nani? Mkishampata tarehe 4 na jezi yake tutampa hapa. Rastafari.
Kuna rasta yuko Norway.
Rasta wana lugha zao zile. Rastafari na tutaongea naye tarehe 4 Rastafari.
Wewe unajifunza kirasta.
Nimeshaanza kuadapt kaka. Sasa hivi sili nyama. Sasa hivi nimeanza kuacha kutokula nyama. Nimeanza nywele zangu kidogo asubuhi nazipiga na nini, yaani zikuekue. Ili tarehe 4 angalau ngoma zianze kuanguka hivi. Ngoma napiga rege pale. Rege tu tarehe 4 kaka. Rastafari. Bana, itunze jezi ya Rasta hiyo.
Kwa Rasta mshamalizana naye anakuja.
Sasa unazungumza vitu gani shehe? Ulaya, Rastafari kutoka Ulaya. Wewe ushasoma nini? Zile hesabu zinaitwaje zile? Cross multiplication. Unazijua cross?
Multiplication.
Cross multiplication. Inaweza kaanzia Afrika, Ulaya, Kariakoo, cross. Kwa Kiswahili ni magazi juto. Sasa ile juto ndo hayo.
Ali Pacome amerejea, alizungumzwa sana kwamba pengine naye ametokomea.
Pacome naye ameanza kuongeza nywele. Pacome naye bleach lake ameirudisha na linaongezeka, tuwe na marasta wengi. Raha sana ndugu yangu tarehe 4. Unajua sisi tunavyoambiaga watu kama hawaamini hivi. Tuliwaambia tarehe 1 mwezi wa 7, hiyo ni kodi. Huo mstari usiwadanganye. Waongo hao. Tarehe 1 mwezi wa 7 saa 1 asubuhi. Ta! Kofi la uso. Tarehe 4 Agosti, Rasta kutoka Ulaya Benjamin Mkapa na jezi yake ya kijani atapewa pale. Na mwenyewe ndo nitamkabidhi.
Ali ya Jumanne hamjamaliza, mmeamsha na ya rasta.
Jumanne ndo nani?
Kuna Jumanne
Jumanne Baleke unazungumzia? Jumanne Baleke sha anafunga wazungu, hatujamaliza lini? Hatujamaliza lini? Ex bana amerudi, amenitafuta, Ali mambo, nikaambia andae 45 sete mchezo. Nataka jezi, nataka jezi Jumanne Baleke bana shughuli yake imeshaisha na atashirikiana vizuri na wenzake pale mbele kuhakikisha tunakuwa na kikosi imara msimu ujao. Na swali maisha basi tutafute nyimbo moja ya reggae hapa. Tucheze ndugu zangu waandishi wa habari.
kwa ajili ya rasta.
Nyimbo moja ya reggae hapa. Ngoja Sheria Ngoi naye. Kuna nyimbo aliimba ile nani? Ipi bana ile? Kuna nyimbo moja, ngoja niweke ndugu zangu ni waandishi. Ni nini? Ni reggae. Sisi ni marege tu. Kuna nyimbo moja aliimba msanii mmoja anaitwa Chege Chigunda kutoka TMK akiwa amemshirikisha Q Chief.
Kama amedhamiria
Sasa hii nyimbo mbele hapa utamsikia Q Chief hapa. Anasema baby goodbye, kila lenye mwanzo sijui na mwisho mama. Umesikia?
Kwa hiyo ilikuwa na mwanzo, sasa tayari ishafika mwisho.
Nasikia sasa. Sijasahau yote niliyokuwa. Sasa watu wananungunika hapo kwamba kuna wema katenda mtu kasahau. Hii nyimbo ina maana hiyo sasa. Hapo sasa Rasta anawajibu. Hapo ndio hivi sasa. Lina mwanzo na mwisho mama.
Anaingia Benjamin Mkapa hiyo, eh? Hiyo anaingia Mkapa hiyo.
Kila jambo lina mwanzo na mwisho.
Wananchi
Hakuna mwanzo usio na mwisho.
kama hali imedhamiria ubaya
Hapo Chege anaingilia. Unanizingua. Hii nyimbo maalum, yani nyimbo niko nayo maalum. Sikia sasa.
Imba kwa hisia, basi ujue Rasta umenizingua. Yaani tumewazingua vibaya mno. Sikia. Washikaji na machizi ndo wachambuzi sasa wanaanza kuwajaza. Hapa ni wao sasa. Sijasahau haya yote ulionitendea. Rasta anasimama. Goodbye. Kila jambo lina mwanzo na mwisho.
Pamoja na kulalamika lakini Rasta anaaga.
Rasta anawaambia yani kila kitu kina mwanzo,
Na mwisho.
Pamoja na kumingizia kwenye account.
hakuna mwanzo usio na mwisho. Dunia inaisha sembuse hayo. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Na mwisho wenu na Rasta ni tarehe 4 Benjamin Mkapa. Ni humu tu. Akida.